Katika sheria anayestahiki kukufuta kukupa jawabu la masala unayouliza ni mtu kwanza mwaminifu, ambaye kwamba amesoma, ambaye kwamba anakujua wewe na anajua mazingira unaotoka ndani yake, anajua background yako, anajua madhehebu yako, anajua kila kitu kuhusu. Hivyo ChatGPT hajui yote haya. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hujui nani amemfeed. Kuna watu wanaitwa mustashrikun. Mustashrikun ni watu ambao kwamba si Waislamu lakini wamesoma sheria na wana websites nyingi katika internet, wanajaribu kujibu maswala ya dini, lakini anajibiwa kimakosa kwa lengo la kupoteza watu katika dini yao. Sasa huwezi kujua nani ambaye kwamba amekwenda akafeed kitu kama kile, huwezi kukiamini katika dini yako. Na maendeleo yanapatikana kwa kupitia AI, lakini maendeleo yale lazima yawe na mipaka ya kisheria.